Nini maana ya imani? Imani ni kumwamini Mungu na kutumaini mambo ambayo bado hayajaonekana. Imani ni kumwamini Mungu na kutumaini mambo ambayo bado hayajaonekana kwa macho ya kawaida, lakini yanajulikana kwa uhakika wa moyo. Nitarudia tena. Imani ni kumwamini Mungu na kutumaini mambo ambayo bado hayajaonekana kwa macho ya kawaida, lakini yanajulikana kwa uhakika wa moyo. Kabla hujaendelea, hebu tuangalie Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza hapa, na yenyewe inatuelezea nini maana ya imani. Inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa kabla tujaendelea, hebu tuangalie hii tafsiri kidogo ya imani. Neno la Mungu linatuambia imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unakuwa na uhakika na kile ambacho unakitarajia. Sasa wewe kama wewe unatarajia nini? Hauwezi kutarajia kitu ambacho hujasikia kwamba kipo. Kwamba tunaamini kile ambacho tumekisikia. Tunaamini kwamba yuko Mungu ambaye ametuumba akatuweka ulimwenguni ili tuyaishi mapenzi yake, kwa sababu tumesikia habari zake juu ya maisha yetu. Hapa anasema imani ni kumwamini Mungu na kutumaini mambo ambayo bado hayajaonekana kwa macho ya kawaida, hujayaona kwa macho ya nyama, lakini unaamini kwamba hili jambo lipo. Hatujawahi kumwona Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya neno tunaamini kwamba Kristo yupo, alikuja ulimwenguni akatuokoa, alikubali kuteseka, kupigwa, akafa, akafufuka siku ya tatu. Hii ni imani kwa sababu tumesikia, tumesikia. Baada ya kusikia tumeamini. Na kuna ahadi ambazo Mungu ametupatia katika maisha yetu, ahadi nyingi tu. Tunaamini kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kwamba ni sahihi. Kama Mungu ameahidi kwamba ataagiza malaika watulinde, basi ni kweli, kwa sababu tunamwamini Mungu na neno lake, basi tunaamini kwamba ndivyo.